Kwa wachungaji wote wa New Life naomba wanisikilize. Wachungaji wote wa New Life, wanangu, naomba mnisikilize. Jambo la kwanza, nashukuru Kisumu, nimemtuma mchungaji kwenu, amekuwa na ibada siku mbili, na nashukuru kwa ajili ya jinsi mlivyompokea. Huyo mwanangu nimemlea kwa muda sana, kwa miaka mingi, karibu miaka 10, na nimemlea kwa muda na amekuwa mtiifu. Nimeweka roho kwake akusaidie. Hana ujuzi. Huyo mchungaji ambao nimemtuma hapo Kisumu hana experience, hana ujuzi. Kile anachojua ni kile ambacho Mungu amempa kupitia kwa babake wa kiroho. Nenda hapo atakusaidia. Nakwambia ukweli, hana ujuzi, hana experience, hawezi akapanga kitu kwa akili yake, anaenda ibada. Hana hiyo, hajui. Hiyo ndio maana hizo siku zote mbili amekuwa akihubiria, amekuwa akiwa amefunga. Siku zote mbili amefungua leo. Namba 2, ninakuomba unayenisikiliza mchungaji wangu, every branch pastor, Jumapili hii mfanye ibada vizuri vizuri tu, lakini ile fedha mtakavyopata kwa ibada, ninaomba muende mutumie kwa kununua vitu, msaidie washirika wenu, msaidie watu wasiojiweza kwenye kijiji. Nunueni unga, nunueni chakula, maragwe, chochote kile. Hiyo sadaka, bakisha ile ambao unatumia wewe na nyumba yako na ile ambao itakusaidia, lakini pesa yote don't save. Jumapili hii chukua hiyo pesa, tumia kununua vitu, nenda upeane kwa watu wasiojiweza. Niko katika maombi. Ilikuwa ni mimi niondoke nizunguke nikifanya hiyo, lakini siwezi nikatoka hapa nikaacha maombi nikazunguka. Ile baraka ambao Mungu alikuwa anipe wakati nasaidia watu wasiojiweza, ninawaombea wanangu, hata nyinyi mpokee. Kama singewapenda singewaambia jambo kama hilo. Mmeona nikiwa natoa kila mara, na mara nyingi mimi huwa sipendi mtu atoe kwa niaba yangu, lakini I love you that much. Singetamani nitoke hapa nizunguke na ndege niache maombi. Maombi haya sitaki kuyavunja, lakini nawaomba wanangu, ile sadaka mtakayopata Jumapili hii, chukueni yote, bakisheni ile ambao mnatumia peke yake, mtoe hiyo sadaka, mchukue kama sadaka ya mwisho wa mwaka, muitoe kwa Mungu kwa kununua chakula, mpeleke kwa watu wasiojiweza. Kama mtawatangazia waje kanisani, it is okay. Kama mtaenda vijijini kupeana, it is okay. Lakini hakikisheni mmenunua chakula kwa maduka mukaipeana hivyo. Msinunue chakula ambacho kimepikwa, msipike, sababu mtu anaweza kutumia kitu kibaya akapeana chakula, akaweka kwa chakula. Msipike chochote, ni chakula mnunue kwa duka, ilindwe vizuri. Siku ya tarehe 31 mpeane kwa watu, mgawe kwa watu, mgawe kwa watu, ili napofika tarehe 1 asubuhi watumie wale ambao Mungu amewaweka nyinyi ndio mnawalisha. Maandiko yanasema anayesaidia maskini anamkopesha Mungu. Na wanangu, mkimkopesha Mungu, atakapowalipa anawalipa na riba nzuri sana. Msikose kufanya hivyo. Pesa hazitaisha. Maandiko yanasema na maskini hawatawahi isha katikati yenu, na Mungu amewaweka hapo kwa ajili ya baraka zenu. Ninawafunulia siri ambazo mimi ndio huwa natumia, na ninawapenda kiwango hicho. Tumieni fedha za sadaka za Jumapili hii yote, Nendeni msaidie watu wasiojiweza, lakini msipike chakula. Nunueni kwa duka, muende mugawe, ili mtu asichukue advantage akawalisha watu chakula ambacho kina ubaya. Waende wapike wenyewe, mfanye hivyo. God bless you so much. Nitakuja kuambia siku ambayo tutakuwa na meza ya Bwana kwenu nyinyi, sababu mimi sikui na meza ya Bwana. Now, naomba sana kile ambacho nitafundisha leo, naomba unisikilize.